Tunajaa moyo wa shukurani kwa baraza yetu ambayo imekubali kutupatia nafasi hii. Mungu awabariki. Kwa asubuhi ya leo tunakuwa na ujumbe wa neno la Mungu ambao umeandikwa katika kitabu cha Kutoka sura 14 na mstari wake wa 10 hadi 14. Ikiwa tumepata na tusome katika jina la Yesu Kristo. Na wakati Farao alipokaribia wana wa Israeli, wakanyanyua macho yao, na tazama, Wamisri walikuwa nyuma yao, wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakalia kwa Bwana, wakamwambia Musa, kwa sababu hapana makaburi katika Misri, umetuchukua tufe jangwani? Kwa nini ulitutendea hivi, kututoa katika Misri? Si hii neno ambalo tulikuambia katika Misri, tukisema utuache tutumikie wa Misri? Maana ni afadhali kutumikia wa Misri kuliko kufa jangwani. Musa akawaambia watu, musiogope, simameni tu muone wokovu wa Bwana ambao atawafanyia nyinyi leo. Kwa maana Wamisri mliowaona leo hamtawaona tena hata milele. Bwana atawapigania nyinyi, nanyi mutanyamaza kimya. Amena. Msikie Mama Jane kuomba Mungu.
Mungu Baba uliye katika mbingu juu, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, mwaminifu Mungu wa Israeli, wewe ndiwe Bwana, nani kwa ajili yako tumekuwa hapa mchana wa leo.
Haleluya. Ndiyo. Karibu. Haleluya. Karibu. Ndiyo. Ndiyo.
Ndiyo maana Bwana tunakupa wenyeji katika kusanyiko hili.
Karibu.
Karibu ufanye kazi, mtumie Bwana mjakazi wako, sema na maisha yetu.
Karibu. Haleluya. Sema na mkutano.
Tuko hapa Baba, unajua kila roho iliyo hapa, teka nyara kila roho, na yaliyo mapenzi yako ndiyo yafanyike.
Tuko hapa. Unajua. Teka yafanyike.
Karibu Baba, useme nasi tutasikia.
Karibu.
Jina lako litukuzwe milele, kwa jina la Yesu, amena.
Tukuzwe. Amen, amen. Tumesoma kitabu cha Kutoka. Kitabu hiki cha Kutoka kinatembea na somo kubwa la ukombozi. Tena kinatembea na nguzo karibuni tano. Na nguzo ya kwanza inasema kujaliwa, au tuseme kuhesabiwa kwa Israeli kuwa taifa kubwa. Sababu walipoingia Misri walikuwa watu wachache sana, walikuwa watu 70, lakini walipotoka Misri walikuwa zaidi ya watu 600,000 wanaume, bila Kuhesabu wanawake na watoto. Nukta ya pili, walipewa mwelekezo na Mungu katika zile amri 10 ambazo zinatembea hata kwa Agano Jipya kama shurti ya Mungu kwetu. Asifiwe Bwana. Nukta ya tatu ni kitabu cha kwanza kinachoeleza asili ya neema na uwezo wa Mungu. Tena ni kitabu ambacho kinajaa ufunuo wa utukufu wa Mungu. Ni kitabu ambacho kinatangaza kwamba Mungu ni mwenye kweli, tena mwenye rehema, tena mwaminifu na mwenye uwezo wote. Amena, amena. Kanisa linawajibika kumfanyia Mungu ibada kila wakati. Mungu atusaidie sana. Asubuhi ya leo tutatembea na somo ambalo linasema hivi: Mungu ajipatie heshima juu ya watesi wetu. Makofi kwanza kwa Bwana. Jipatie heshima. Haleluya. Jipatie heshima juu ya watesi wetu. Hapana kupatia mtu heshima, bali Mungu mwenyewe. Amen, amen. Mwenye uwezo wote ajipatie heshima asubuhi ya. Ukisoma kitabu hiki cha Kutoka utaona kwamba ilikuwa katika mpango wa Mungu, Mungu kufanya moyo wa Farao kuwa mgumu, ili, semeni amena, ili Misri yote wajue kama kuko Mungu, ili Mungu ajipatie heshima. Jina la Bwana libarikiwe. Akasema atajipatia heshima sababu ndani ya Farao mlikuwa mashaka juu ya uwezo wa Mungu, naye Mungu akapenda kwamba Misri yote, sababu walikuwa wanaabudu miungu, Misri yote itambue kama kuna Mungu mwenye uwezo wote. Shangilia Bwana. Mungu akatuma Musa uende kwa Farao. Ilikuwa kweli Mungu njoo alituma Musa kwa Farao. Ni kweli na ni amina. Musa alipokwenda kwa Farao alijua kama nikifika tu kwa Farao na Mungu akilitukuza jina lake, Farao hata sita, Farao atatuachilia. Sikiliza, hauwezi kuelewa jinsi Mungu anavyotumika. Mungu alimtuma Musa. Kadiri anamtuma Musa, Musa anaenda sana, rudia kwa Wamisri, wanafadhaika, wanavunjika moyo, sababu wanaona Farao hakuwaachilia. Atusaidie Bwana. Musa Farao, Biblia inasema nchi ya Misri ikapata mapigo 10. Sikia nikwambie asubuhi ya leo neno ambalo limenifanya kumpenda Mungu. Yale mapigo 10 hayakupata Israeli Gosheni. Haleluya! Tumchapie huyu Mungu makofi makubwa. Amena, amena. Mungu alipenda afundishe Farao kama yeye ndiye Mungu. Na Mungu alitaka kusikuwe mtu ambaye atapata heshima kama Mungu. Akasema, nataka, semeni amina, nataka nijipatie heshima mbele ya Farao na mbele ya jeshi lote la Misri, na wote, amen, amen, watambue kama mimi ndiye Mungu. Leo asubuhi Mungu anataka ajipatie, amen, amen, heshima mbele ya watesi wako, watambue kama Mungu ndiye Mungu. Semeni amen. Wakati mwingine tunajaa woga, tunajaa wasiwasi. Sikia nikwambie, kadiri mtesi wako anachochea mateso yako, haleluya, kadiri Mungu anajipanga kuheshimisha jina lake. Amen, amen, amen. Mtesi alikuwa anakuchawika mara moja kwa siku, anasema ataanza kukuchawika mara 5 kwa siku, naye Mungu ataliheshimisha jina lake mara 10 kwa siku. Semeni amena, semeni amena. Haijalishi vipindi tunavyovipitia, vipindi wanavyotutesa, ambia aliye karibu yako, Mungu ajipe heshima leo kwa ajili ya mateso yako. Amena, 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 amena. Mungu akamwambia Musa, wakati Israeli anaona jeshi la Wamisri linafanya haraka kuwakaribia ili kuangamiza, Mungu akasema na Musa, Musa, semeni amena. Musa, ambia Israeli waendelee mbele, wasilie. Hawa wanaowaona leo hawatawaona milele. Haleluya, haleluya, hawatawaona milele. Israeli pahali wasikilize Mungu, wakajaa manunguniko, wakamwambia Musa, si tulikuambia tuache tubakie Misri, tutumikie wa Misri, umetuleta hapa ili tuje tufe. Mungu atusaidie. Nilipojifunza habari za manunguniko, mimi sikukuwa najua kama manunguniko ni dhambi kwa ile kiasi ambayo Bwana fundisha. Manunguniko Shirika mwenzangu, manunguniko ni kukufanya kutoka karibu na Mungu na kusogea karibu na shetani. Manunguniko ni kushusha uwezo wa Mungu, kuona kama Mungu hawezi. Lakini asubuhi hii natangaza, amen, amen, amen kanisa, natangaza kwamba Mungu anaweza yote. Jina la Bwana libarikiwe, libarikiwe. Mama mmoja alikuwa na hitaji, alikuwa na mahitaji mawili, akakuwa analia, Mungu haunione, Mungu angalia hitaji langu. Mungu akamtumia mjumbe, akamwambia lile hitaji lako, mnaona ile karto inakuwaka mumuti ya rulo ya nguo, ile hitaji yako iko sawa fimbo ya karto, lakini ile fimbo ikateketea. Semeni amena. Naye ule mama akapata jibu la hitaji lake, na alipopata jibu akasema, hakika, haleluya, wewe ndiwe Mungu peke yako. Jina la Bwana libarikiwe, libarikiwe. Mwanadamu anapopatwa na shida anasahau yale Mungu amemfanyia. Lakini ujiangalie na mie nijiangalie. Nilizaliwa Nyamugo pale chini ya soko, njo ilikuwaka kwetu. Baba alikuwa boy shofere wa gari na tulikuwa mnyumba ya msongi, na mwa ile nyumba njo nilizaliwa. Lakini leo semeni amen, tunalalia nyumba za matofali. Nani angeamini kutoka Mumusongi? Amen, amen. Toka Mumusongi, toka Mumusongi, ingia mnyumba ya matofali, ingia mnyumba ya etaji. Makofi kwa Bwana. Wafilipi 2:14, utaona jinsi Mungu anakataa manunguniko. Bwana atusaidie. Israeli walikuwa wanataka satu Musa naenda kwa Farao pale pale wapate majibu. Unajua Misri ni nchi ambayo walikuwa wanaabudu miungu, wakaabudu jua, wakaabudu chura kama Mungu. Na ukiingia kwa nchi za Wachina mpaka leo, unaingia kwa maduka unakutana wanatia chura, wanaijengea picha ya chura, wanaivalisha bikoroti vya makuta juu wanasema njoo Mungu wa mafanikio. Na Mungu alitaka aoneshe wachawi wa Misri kama yeye ndiye Mungu. Na wakati Musa anafika mbele ya Farao, Mungu anamwambia weka fimbo chini. Fimbo inageuka nyoka. Farao anaita wachawi. Mchawi mwenyewe iko hapa pepe. Kama uko pepea, sikiliza huu ujumbe. Naye Farao akaita wachawi wote wa Misri, nao wakaweka fimbo zao chini, nazo zikageuka nyoka. Ingekuwa mie ningesema vitu vina changamoto, zingine nyoka zinazaliwa, lakini amena, amena, ile nyoka ya fimbo ya Musa ikakamata bule bunyoka, bule bunyoka budogo budogo, bule bumiungu budogo budogo, Ikameza, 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 ikameza. Shangilia Bwana. Ule uwezo, semeni amen. Ule uwezo ndio tumepewa msalabani. Naye Yesu akasema, kanisa, uwezo niliopewa na Baba nimewapatia nyinyi. Amen, amen. Lakini watu wangali na mashaka, watu wangali na woga. Ndio maana Mungu anapenda kanisa lijue kama bado iko kwa ajili yetu. Amen, amen. Wakati wote Israeli walitembea, mbele yao kulikuwa nguzo ya wingu mchana na usiku nguzo ya moto. Sasa sikia muujiza, nguzo ya moto ikatoka mbele ya Waisraeli ikaenda nyuma. Haleluya! Ikawajengea luba upande wa Israeli, ile nguzo ikatia nuru. Haleluya, haleluya, haleluya. Upande wa Wamisri ile nguzo, angalia, nguzo moja upande wa Israeli ikatia nuru. Saa ilienda ngambo ya Wamisri ikawatia giza. Ambia aliye jirani yako hivi, macho ya adui zako yatiwe giza asubuhi ya leo. Mungu akamwambia Musa, nataka Misri yote wajue kama niko Mungu. Nataka nijipatie heshima sawa Mungu. Tia fimbo juu ya bahari. Akanyosha fimbo juu ya bahari, maji yakasimama. Kwa neno la Bwana, ambie jirani yako, kwa neno la Bwana maji jaribu yako yatasimama, naye asimame katika jina la Yesu. Unajua mtesi wako anakujua. Mtesi wako anafurahia mateso yako. Lakini sikia ujumbe, kadiri anaongeza vitesi ya mateso, naye Mungu anainua jina lake. Mako kwa Bwana. Haleluya, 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 haleluya. Wewe mwanadamu ambaye unajaa manunguniko, kwa neno tu la Mungu maji ikasimama, ikajenga vibambazi, ikasema hatutashuka. Hivi Israeli wanataka kuvuka, maji ya majaribu yako isimame katika jina la Yesu Kristo. Israeli ilikuwa kama ndoto. Israeli wakaona nchi kavu katika bahari. Nikasema ingekuwa mie ningekuwa nagusa kwa ile mai. We mai, mbona unasimama? Sema tena, subutu tena kuteremka. Maji kaogopa, maji kasimama. Asubuhi ya leo wainukao kinyume chako leo Bwana wasimame. Semeni amen. Amen kanisa. Amen, amen. Israeli, haleluya, wakavuka kama wana wa mfalme, wakabadili. Ingekuwa mimi ningebadilisha mwendo kama wana wa Mungu, wakatembea, wakatembea, wakavuka. Sawa mwisho alitosha mugulu Farao, naye akazani yale mapito ni kwa ajili ya Wamisri. Mapito yetu haiko mapito ya wachawi. Ndio maana tuliuliza, mchawi mweko apatie mkono, hawezi kutia mkono juu anatumika katika giza, lakini sisi tunatumika katika nuru. Makofi kwa Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Ningekuwa ningali kijana, ningeanza kulalamika haleluya mpaka kesho. Matendo makubwa. Ule Mungu akaniambia, nikamwambia Baba, sandafika Mukukwe niwaambia. Aseme waambie Musa, Musa, yo Musa, ambia Mukukwe wale ambao wanalia, wale ambao wananungunika, wasinungunike tena. Haleluya, haleluya. Sauti kaniambia, ambia walio matasa, watasa tuko, ndio tuko, watasa tuko, tuko, tuko. Aseme mtakuwa mnaomba hivi, asante Mungu sababu ilikupendeza usinipe mtoto, lakini naamini unaweza yote. Oba shaidegide gloria. Ah, baba baba. Amen. Amen, amen. Amen. Ambia wale wanaolia, wale wananungunika kwamba saba naomba, bakwe wanaomba hivi, Mungu Baba, asante sababu uliruhusu ni avorte, lakini ninajua unaweza yote. Sasa unaanza omba, sema hivi, Mungu asante, ninajua hata kama niliomba unaweza yote. Roba shaidegide gloria, haleluya. Haiko rahisi, lakini sikia ujumbe asubuhi ya leo, inatakiwa tuvuke majeraha, tuyatambuke, tuyakanyage. Baadaye Mungu aseme na Musa, rudisha fimbo juu ya bahari, juu ya Wamisri, juu ya watesi wako. Wakati Farao na jeshi lake wanaingia baharini, Biblia inasema magurudumu, mapine ya magari yao ikakatala, ikaogopa, wakaanza kutabiri Mungu wao anawapigania. Acha leo, geuza maombi ili adui zako waanze kutabiri, wajumbe wa shetani waanze kusema Mungu wa GEORGINE anampigania. Semeni amena. Ile amena ni ndogo, sema amina. Ah, haleluya.
Walio na manunguniko, mimi sikukuwa na kama manunguniko ni zambi yapata pale. Benye biko na manunguniko, Mungu anabaita asubuhi ya leo. Niwaambie ushuhuda kidogo. Unajisi nilikuwa naomba Mungu, wangapi wanasikia mashi? Kama mweko pembeni yako asikia kio mwambie. Nilikuwa naambia Mungu, kamwana obuzire ko buzire omwana wankampa okubona abasire babasire bali babura abana, lakini leo nimegeuza maombi, niko naambia Mungu asante, asante, asante. Kama ulifisha, ambia Mungu asante. Kama ulikuwako unakula nyama unaanza kula kamchungu, ambia Mungu asante, na baadaye tengeneza. Mungu atafanya mambo makubwa katika nchi ya Kongo, lakini tutengeneze na tuvae magunia, naye Bwana ataturehemu. Semeni amina. Unajua wakisema vita juu ya Kongo, inasema nani atapigana? Ukiingia rushwa, ukiingia rushwa, ukiingia rushwa, nani ndo atatupigania? Tunyamaze kimya, sema amina. Tuendelee mbele, naye Bwana atatupigania. Tutakuwa tunaomba kama wewe Mungu mwenye ulipigania ka Israeli, pigana, pigana. Ochiheberuhia olwe intambala. Haleluya, naye Bwana atapigana. Tuinamishe vichwa. Wale wanataka msaada, wale wanajaa machozi, wale wana magonjwa ambayo hayatibiki na wanalia na wananungunika, wale wanakosa chakula na wananungunika, kuna uwezo wa neema unaotembea hapa. Karibu, simama kama uko, usimame. Inua mkono juu, inua mkono juu. Kama kuna mtu, asante. Manunguniko yalikuweka mbali na Mungu, yakakutia karibu na shetani, na leo Mungu anataka urudie karibu na yeye. Wale wameinua mikono, karibu hapa mbele. Haleluya. Neema inatembea, neema ya Mungu inatembea, neema. Haleluya, neema. Roba shine kit gloria. Neema inatembea, neema ya Mungu, neema inatembea. Yo, wenye manunguniko, umefukuzwa kazi na unanungunika. Leo geuza maombi. Bwana iko hapa. Bwana, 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 tembea, tembea Baba, tembea Bwana wa kanisa, tembea, tembea, ponya hizi roho ambazo zimekufa kwa manunguniko, leo zipate uhai mpya, anena Bwana. Amen.